Jackson, mimi ni mama yake Mkali. Mkali ni mtoto wa tatu na watoto sita. Mkali wenu bwana ni mtoto mzuri sana. Toka alivyokuwa mdogo alikuwa mtundu sana. Lakini sio mkorofi, yani sio mgomvi. Hana shida yoyote toka amezaliwa. Ila alivyokuwa mdogo alikuwa mtundu mno sana sana, na alikuwa na akili sana. Shuleni nikienda alikuwa anasoma saa kwa anasema huyu mtoto ana akili sana, ila mtoto wako ana kipaji sana. Basi kila nikimwambia, alipomaliza shule nikampeleka grade kwa kaka yake, nikamwambia wewe ni mvivu sana, nenda grade. Akasema mama mimi siwezi bwana. Nikamwambia hapana, wewe utaweza, usikae hivi kiuvivu vivu. Basi mimi nikamwacha. Kweli namuona tu anaendelea na kipaji chake hivyo mdogo mdogo mpaka hapo alipofikia. Mimi sikumjua kama ni mchekeshaji. Mwenyewe tu aliposema mama mimi ni mchekeshaji, nikamwambia wewe twende garage ufanye kazi kama kaka yako. Akaniambia mimi sitaki bwana. Mimi fani yangu ni nikamwambia wewe mvivu. Lakini jinsi alivyokuwa anafanya mambo yake nikaona kweli huyu ni mchekeshaji. Yaani mtoto wowote kila mtu ana kipaji chake. Huyu kipaji amezaliwa naye toka yuko mdogo tu. Tabia ya watu wa kukorofishana na wenzake, hapendi ukorofi. Kwa sababu akishamkorofisha anaweza kanuna dakika chache, baadaye akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo yani nikisema yani, lakini akishakasirika atakaa kidogo, baadaye ataanza na maisha yake. Mimi ninachokuomba mwanangu, tabia sijui ulikuwa unafanya tabia zako, kwa sababu hapo ushakuwa mkubwa, labda una tabia zingine mimi siwezi kujua, sababu sasa hivi ukae na mimi. Tabia zote kama una tabia za ovyo, yani ukikaa na watu mbalimbali inabidi kuvumiliana, kucheka, kufurahi. Mimi nakuomba na heri bila baraka, mimi nitazidi kukuombea Mungu akubariki. Mtu akikuuza ombaneni msamaha, endelee na maisha. Sio mara umenuna, una habari za kununa tena, yani hizo ziache kabisa. Mtu akikukosea, anzeni maisha mapya, muendelee vizuri kama mnavyokaa hapa nyumbani na wadogo zako na mama yako. Bwana samani, bwana tumekoseana, samani yaishe, muendelee na maisha. Kila mtu mnavyokaa sehemu, kila mtu ana tabia yake, kwa hiyo ni kuvumiliana. Mimi nitakuomba heri na baraka, Mungu atakubariki, utafaulu tu.